Exclusive.
Yeah, this is the exclusive kutoka Duma TV. Mimi naitwa Winston Dominic. Mimi nikupe pole sana wewe mshikaji wangu ambao weekend yako ilikaa vibaya, lakini pia nikupe pole ambaye siku ya Jumatatu day 1 imeanza vibaya. Mimi naomba tu nikwambie kwamba muombe Mungu kwa sababu michongo yote anakuwa na bless yeye, lakini pia kupitia D Exclusive nakwambia kwamba sisi tunakupa furaha. So leo kwenye D Exclusive nipo na mkali wenu, nataka nipige naye story kuhusiana na talent yake ambayo anayo, lakini pia imeonekana yeye akifanya biashara kupitia Instagram kupitia kipaji chake. Nataka kujua vitu vile vitatu kutoka kwake kwa sababu tupo naye no more say. Ngoja tuongee naye. Mzee vipi?
Kama kawa, kama kawa, kama kawa, kama dawa.
Mcheka kidogo.
Maisha hayo, cheka kidogo.
Haina noma bwana. Sasa mkali wenu bwana, mashabiki wanataka kujua kwa sasa hivi umekaa kimya kwa sababu wanasema kwamba wewe unaenda na trending za watu na sasa hivi hamna trending yoyote ambayo inaenda mjini, lakini umekaa kimya Instagram, una kitu gani kwa sasa?
Haya, sasa hivi nimemtia today mimba, ndio kitu ambacho nakisikilizia. Ah, Natania, no. Mimi sifanyi vitu kwa trending bro. Mimi sifanyi vitu kwa trending. Sifanyi vitu kwa trending. Nafanya kitu ambacho kinanijia. Nafanya kitu ambacho kinanijia. Of course mimi nipo. Umeona bwana? Yeah, hivyo.
Kwa sasa hivi watu wanasema kwamba ulikuwa na bifu na Dudu Baya. Hivi mlishamaliza bifu lenu?
Ah, Dudu Baya mtoto mdogo hawezi kuwa na beef na mimi. Yaani Dudu Baya ni mdogo wangu sana. Yaani kwa Kimasa ni mdogo wangu. Sio kiumri, kiumri kanizidi, lakini hawezi kuwa beef na mimi kwa sababu mimi ni mtu mzito. Nikiamua kusema nampiga Dudu Baya hata dakika 3 achukue. So hivyo mimi ni mtu ambaye Dudu Baya ni mtoto mdogo sana kwangu. Anajua. Anafanya vituko vyake lakini mimi ananipa heshima kubwa sana. Kwa hiyo siwezi kuwa na beef na Dudu Baya.
Ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe ujiamini kwamba Dudu Baya ni mtoto mdogo kwako?
Na kwanza mimi ni mtu ambaye nina confidence, alafu nimecheza sana karate. Mimi ni mwalimu wa karate. Kwa kile ambacho wengi hawajui, mimi ni mwalimu wa karate. Nimeanza kujifunza karate tangu na miaka 5. Yeah, yani huo ndio ukweli.
Ushawahi kuitwa hata kwenye pambano moja hapa kuonyesha kwamba uwezo wako wa karate?
Mimi nimeanza kupiga tangu niko shuleni, yani tangu niko sekondari form 1. Najisomesha mimi, naingia ulingoni napambana hivyo.
Uchekeshaji wa Instagram, I mean unachokifanya wengi wanafanya kupitia mitandao ya kijamii. Hivi ni changamoto ipi unaona wewe unawashinda wenzako?
Mimi nabadilika, mimi nafanya vitu vingi. Yaani mimi nabadilika na kuwa na idea tofauti tofauti. Hiyo ndo miongoni mwa kitu moja wapo ambacho naona kabisa ni mashindano zangu. Kuna mimi na idea nyingi, na mchambuzi wa Insta, na naongoza Sandile, naweza kucheza kama Teja, naweza kucheza kama Muuni, naweza kucheza kama shoga, naweza kucheza vitu character nyingi. Mimi ni mtu ambaye kuigiza hakuna kitu ambacho sikiwezi kuigiza katika industry. Hiyo ni tofauti yangu. Lakini wengine wanaweza kaigiza tu sehemu moja ndio wanapatia, wakijitwist sehemu nyingine wanakuwa wanakosea. Lakini mimi naigiza kila kitu ambacho utakanipa mimi naigiza.
Wewe umesema kwamba ni mchambuzi wa Instagram, sawa? Hasa watu wanataka kujua hivi pale unaposema wewe ni mchambuzi wa Instagram afu unakata matukio ya watu afu una sometime matukio yako unakuwa ni ya kuchonganisha mtu na mtu. Huwa kwako kama unaleta ugomvi kwa watu.
No, mimi si ugomvi kwa watu kwa sababu mimi sio mgomvi bro. Mimi sio mgomvi, alafu mimi ni comedian. Nani nafanya kitu kabla sija upload na kiangalia mara mbili. Sasa ugomvi wowote kwa sababu mimi nipo katika comedy. I am not serious. Mimi naishi kwa sababu ya comedy. So sichonganishi mtu of course. Sichonganishi mtu. Mtu mwenye kiza kifinyo anaweza kusema anachonganisha, lakini mimi sichonganishi mtu. Mimi nafanya kitu ambacho watu wanafurahi. Na mchambuzi wa Insta ni category ambayo segment ambayo napenda sana. Tukadhani ninavyofanya. Kwa hiyo mimi sichonganishi watu kiukweli.
Ni changamoto ipi ambayo umeshaipata kupitia mchambuzi wa Instagram? Unaona kabisa hapa, nilikuwa nateleza.
Nyingi, changamoto nyingi, yani changamoto nyingi.
Moja kubwa.
Moja kubwa nisha kupigiwa simu na muhusika ambaye nilimchambua zaidi ya wawili. Pia katika kuchambua nishamkutaja mtu ambaye hajapenda. Yani changamoto ni nyingi hajapenda, lakini nikimuelewesha sasa da, afu jamaa wewe fala sana poa bwana. Ya hivyo.
Hivi mkali wenu unavyoigiza style fulani hivi ya mwanamke, wewe una mama pia, una dada, una nani, ile kwa mfano ile tutawezana umeweka mdada huku na wewe huku, afu mnakatika. Ile haikuletei picha mbaya kwenye jamii inayokuzunguka, lakini pia familia yako haikuletei shida?
I am comedian. Mamangu anajua I am comedian. Yani ujue ninavyoigiza, mfano leo naigiza shoga. Mimi sio shoga brother. Na act, nafanya sanaa, nawasilisha kitu ambacho wengine wanafanya. Sio, umeelewa? Because I am not comedian. Mimi ni comedian, sio shoga. Kwa hiyo nikicheza kama mwanamke siwezi kuwa mwanamke. Nacheza kama mwanamke. Kwa hiyo ni maigizo tu bro.
Mkali wenu anapenda sana kuongea Kiingereza. Hivi mkali wenu level yake ya elimu ni level gani?
Mimi nimesoma bro. Mimi na hivi degree na master ipi ya kwanza?
Nakuuliza wewe, umesoma.
Mimi nimechukua degree, nikachukua master, nikachukua mastering, nikachukua mixing, nimechukua nini? Diploma, diplomasia. So na elimu kubwa kidogo. Yeah.
Umechukua mastering, ukachukua diploma na diplomasia.
Diploma, diplomasia, yeah, degree, bachelor,
Hapo ulikuwa unasomea nini? Vyote hivyo ulikuwa unadili na nini?
na master communication.
Una
Nimechukua communication.
master communication ambayo inadili na nini?
Yeah. Mambo ya sana sana haya.
Mastering communication.
Yeah.
Ina maana wewe kumbe tokea mwanzo umesoma ukiwa unadili na sanaa tu.
Sana sana sana. Sanaa nimesoma sanaa sana, yani sanaa nimezaliwa nayo lakini nimesomea sana. Yeah.
Na ni kitu gani ambacho sasa hivi umesomea watu hawajui kama umekisomea?
Nimesomea sana sana mahusiano, yani mahusiano ya kimapenzi, jinsi gani unaweza kana msichana ukafanya naye kitu akafurahi akaenjoy akafika kileleni. Hicho ndio kitu ambacho nimekisomea sana. Ndio maana mara nyingi
Ambacho kwa Kiingereza, kwa sababu si mlisoma kwa Kiingereza, ilikuwa inaitwaje hiyo kozi?
sexual premature indeed.
Eh? Rudia.
Sexual premature indeed, yeah.
Indeed.
Yeah.
Kwa lugha nyingine,
Ndio kwa Kiingereza, nilisema kwa Kiingereza, yani kwa lugha nyingine jinsi gani ya kufanya mwanamke kumfahamisha mwanamke afike kileleni kwa haraka na kadhalika. Yeah.
kwa sasa hivi sanaa yako unaiona iko wapi na imetoka wapi na inaenda wapi?
Inaenda mbali bro, mimi sasa imenipa vitu vingi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kabla nisinge kwa mkali wenu sidhani kama leo hii ningepata fursa ya kupiga story na mtu kama wewe. Wewe ni mtu mzito Tanzania hapa. Umeona bwana. So imesababisha nikutane na marafiki tofauti tofauti, mniendeshe maisha yangu. Chanzo nifanye vitu vingi. Hicho ni kitu ambacho naona kabisa imenipa. Yeah.
Mkali wenu labda umeshawahi kufikiria kuanzisha stand up comedy kama wengine wanavyofanya, ama umeshawahi kufikiria kwamba comedy yako isiwe tu ya Tanzania, iwe hadi mipaka ya nje? Hicho kitu ulishawahi kufikiria na umeshawahi kufanya?
Of course yani mimi sipendi kufanya watu ambao wamefanya, yani kama unavyoniambia hivyo, kwa nini usifanye stand up comedy kama wengine? Mimi sipendi kuwa kama wengine. Mimi napenda kuwa mimi. Yaani ikitokea nitafanya basi nitafanya vyangu mimi. So sitaki kufanya kama wengine wanavyofanya. Mbona kwa sababu ndio maana nikawa mkali wenu. Yaani nyinyi fanyeni vingine vyote mnakofanya, mimi ni mkali wenu. Napenda kujitofautisha. Lakini always hakuna mtu ambaye mwenye dream za kufanya kitu kaisha tu hapa hapa. Kila mtu ana dream za kuwa mkubwa zaidi. Hata wewe unanioji hapa leo, watangaza, lakini dream zako ni kuwa mtu mkubwa sana. Una malengo yako, kila mtu ana malengo yake. Mimi pia malengo yangu ni kuwa mtu mkubwa sana. Na inshallah Mungu atajalia, kwa sababu mimi bado mdogo. Ndo kwanza mwezi wa 6 hapo naenda kufikisha miaka 25. Kwa hiyo bado napambana na muda mwingi sana wa kupambana.
Moja ya vitu ambavyo mimi navipenda kwa mkali wenu ni msema ukweli, lakini pia ni mtu ambaye akisema anakuwa amemaanisha. Mashabiki zako wanataka kuelewa. Sawa. Ni comedian gani wanamuita ni comedy, ila wewe kwa kuwa humuoni kama ni comedy, unaona kabisa huyu anatuchafulia industry. Wewe ni msema kweli.
Mtu kama Stan Bakora, Stan Bakora namuona kawaida, ni mtu kama Stan Bakora kawaida. Ni sijajua sijui, lakini sijawahi kusema ati akafanya comedy ile akasema da, huyu jamaa ni comedian ile. Mimi naona kawaida, japokuwa ana jina watu wanampenda, lakini kawaida unajua.
Mwingine?
Wapo, lakini sio vyema kumtaja kila mtu. Yaani wako wengi lakini
Sasa mbona mmoja umemtaja yeye, nitajie wawili tu.
hamna.
Wewe ni msema kweli.
Msema kweli, lakini unataka kumwambia mtu kweli, wabongo wengi ukiwa msema kweli unakuwa unachukiwa. So siwezi kumtaja kila mtu, lakini wapo wengi, wako wengi. Inaweza kuwa hata mimi pia nikaa mmoja wapo bro. Yaani inaweza kuwa mimi pia nikaa mmoja wapo.
Ambao hawapendi comedy au wanafanya kitu ambacho hakieleweki.
Yaani anafanya kitu ambacho hakieleweki. Unajua, kwa hiyo hivyo.
Hivi mkali wenu kwa nini alimuunfollow Jaymondi?
Jaymondi sidhani kama nisha kumunfollow jamaa. Yaani kama sidhani kama labda inawezekana kama nimemfollow, yaani sijui kwa sababu mimi na follow watu wengi. Kwa hiyo inawezekana, ila kwa kumunfollow sifikiri kumunfollow, labda kama sijawahi kumfollow, lakini sijawahi kumunfollow.
Watu wanasema kwamba ulimuunfollow afu kama comedy yako na wewe ina ugomvi kati hapa.
Na mimi comedy yangu haiwezi kuwa na ugomvi na mtu yoyote. Mimi comedy yangu nafanya mimi. Yaani comedy yangu mimi simwangalii mtu nani anafanya, mimi nafanya mimi na mimi yani.
Bro, mimi comedy yangu ni kama mahusiano, yani siangalie timu mtu fulani, no. Mimi nafanya mimi kama mimi ni mtu ambaye sipendagi kushindana na mtu kwenye masuala zima ya comedy brother, kwa sababu mimi nimejikuta tu nimekuwa comedian, kwa hiyo ni mtu ambaye siwezi kushindana na mtu kwenye comedy brother, kwa kweli kabisa yani. Na ni mtu ambaye sipendi sana kuhadisi watu na kitu anachokifanya, kwa sababu kila mtu anafanya hii kutafuta riziki yake na kusaidia familia yake. Kwa hiyo siwezi kukaa na kumdisi mtu bro. Mimi nafanya mimi kama mimi.
Imezoeleka kwamba wanaokuwa na mameneja kwenye kazi zao ni wasanii wa kuimba, hasa wa kuimba asilimia kubwa. Lakini tunasikia inasemekana kwamba mkali wenu ana meneja. Mbona yeye hujawahi kuipublish sehemu yote kama una kazi zako kuna mtu anayesimama nyuma yako?
Ah, no, sio kila kitu unaweza kukizungumza ni kwa sababu wengine manager wengine hawapendi kuonekana sana hivyo. So ni mtu ambaye sipendagi sana kuzungumza hivi na hivi, lakini of course ni watu ambao wananisupport nyuma, sababu kidole kimoja hakivunji chawa always.
Kinavunja ukikandamiza kwenye ukuta?
Yani unavunjika wewe mwenyewe.
Okay, nataka nikuulize hili swali lina A na B na C. Alafu baada ya hapo kuna kitu nitakuuliza. Unatumia mitandao ya kijamii kwa asilimia ngapi katika maisha yako?
60%.
60.
Yeah.
Kwa unaongeza 10.
70 ya 70. Eh, naweza kwa 70 of course.
Je, posti ambazo unakuwa zinapostiwa na mastar star tofauti tofauti unakuwa unazifuatilia sana au unakuwa kabisa na akaunti yako tu?
Ah, nafuatilia of course.
Posti za Amber Ruty huwa unafuatilia?
Ah, mna ambayo kwanza mimi sijamfollow. I think yuko sijamfollow Amber Ruty.
Baada ya kutangaza kwamba anahitaji kuoa, sio kuolewa, anahitaji kuoa, inasemekana wewe ulimDM na ukawa unahitaji hiyo nafasi. Kuna ukweli ndani yake?
No bro, amna. Yaani mimi ni mtu ambaye siwezi kutembea na msichana kama Amber Ruty. Yaani mimi kuna wasichana ambao siwezi kutembea nao. Mtu kama Amber Ruty siwezi kutembea naye hata iweje. Mimi bro, mimi kwanza mimi ni handsome, najiamini, alafu mapenzi najua. So hata wasichana wangu ni wasichana fulani classic, yani wazuri. Amber Ruty ni msichana ambaye sijaona uzuri wake hata kidogo.
Amber Ruty kwani yeye ana mapungufu gani ambayo unaweza kusema kwamba huyu mimi vigezo kwa sababu hiki na hiki na hiki ndio maana simkubali Amber Ruty? Ni vigezo gani ambavyo anavyo?
Yani simkubali, yani hawezi kuwa msichana wangu kwenye mahusiano kwa sababu wasichana ambao wanatoka na mimi ni msichana kwanza, sifa kwanza lazima awe mrefu, awe mweupe, mzuri,
Mweupe ana weupe tayari.
weupe wake, yani mfupi, mfupi, yule mfupi siwezi kuwa naye hivyo. Na sana ngoma sipendi sana msichana awe celeb kama hivyo anajulikana au awe na tabia za ajabu kama hivyo. Tukizungumzia Amber Ruty, unazungumzia na msichana fulani ambaye tabia zake sio vyema, of course hiyo ni kweli ambao haupingiki kutokana na hiyo michezo fulani hivyo. So mimi sio type zangu zile. Mimi napenda msichana ambaye anajiamini, mzuri, unajua, mrefu, shape, anaojiweza.
Anajiweza kivipi sasa?
Kila anajiweza na hela bwana, sio msichana unakuwa na wasichana kibongo wengi unamtongoza leo, kesho baadaye anasikia njaa na kwamba hela. Msichana hivyo sipendi. Au bwana baby miss njoo ghetto nitumie nauli. Au msichana anakuja poa, nakuja na boda au wasichana wenye boda boda wangu. Nakuja na dereva wangu au boda boda wangu bajaji yangu. Sio type zangu. Mimi mwanamke bwana akija bwana tumependana, baby njoo, okay I'm coming, anakuja pale. Taka kuna wengine akaja na msosi bwana, mkala mkaenjoy hivyo.
Mkali wenu una prove vipi kwamba ni kweli hukumDM Amber Ruty? Kwa mashabiki zako wanataka kujua, yani uapprove kwa sababu umeshasema kwamba hukufanya hicho kitu, sasa nataka uprove.
Ni approve nini bro? Yani sija wathibitishe nini?
Uthibitishe.
Sijawahi kufanya nini hivyo kwa sababu hakuna mtu ambaye ashawahi kuona bwana mimi au ambaye ashawahi kupost mimi nimemDM, siwezi kumDM mtu kama Amber Ruty bro. Yani sio hivyo, sio hivyo bro.
Ni star gani kwa Bongo? Hasa kwa jinsia ya kike. Ni star gani unatamani kwamba huyu mimi akinibariki naweza kumuoa kabisa na unaokaishi naye yani 100%?
Na bongo yani hakuna masaa bongo yani hakuna bongo bro. Mi hakuna ni bongo hakuna sasa kusema da huyu bwana kwanza na I'm sure haoniwezi yani. Yani timu sana bongo sio ni kwambia lakini yani bongo
Hawakuwezi kwa lipi yani? Una kitu gani kipi ambacho unasema kwamba hawakuwezi?
mguu wa mtoto na mguu wa mtoto bro.
Mguu?
Wa mtoto.
Kama wengine wameweza wao wanashindwa na nini?
Hamna. Jua tu hawezi bro, mimi mtu mwingine. Mimi nikipanda sishuki, mimi baharia. Msukuma kutoka Mwanza.
Huyu hapa ni mkali wenu bwana, kwa sababu anasema kwamba hamwezi. Mimi nitamtafuta Amber Ruty afu tuone je ni kweli ama vipi.
D Exclusive.